Mila unazozungumza leo hapa sasa hivi, mila na desturi hivi, kungwi, kungwa, sijui nani, wote mnaozungumza zina clash na katiba yetu.
Umenikumbusha
Sasa unazungumzaje?
ukisoma historia ya kupata uhuru ambayo Mwalimu Nyerere alikuwa champion na Bibi Titi.
Umeona?
Ukisoma changamoto ambazo Bibi Titi alikuwa anazipitia mpaka ndoa yake ilivunjika kwa sababu ya harakati za kudai uhuru ambao leo hii tunashangilia.
Yeah.
Kila tuna siku maalum, siku ya uhuru.
Tunashangilia. Tumempa na barabara, ana baba yake pale mjini.
Ana barabara ya Bibi Titi, lakini aliitwa mwanamke mshenzi.
Lakini ilibidi atoke kwenye ndoa. Ilibidi atoke kwenye ndoa.
Kwa sababu ya hayo mambo yao ya mila na tamaduni kwamba inakuwaje mwanamke anapigania uhuru?
Mila na tamaduni. Wewe unatakiwa ubaki nyumbani. Kwa nini unazunguka zunguka huko?
Kwani unazunguka zunguka unapigania uhuru?
Kaa nyumbani. Lakini kumbe yeye ndo alikuwa ndo hii moja wa heroes wa sisi kupata nini? Kupata uhuru.
Ya, kwa hiyo wanawake ambao sasa hivi hawajielewi kama wako utumwani kwenye hizi mila kandamizi, hawana tofauti sana na wale ambao walikuwa wanamuona Bibi Titi kama kichaa.
Mm.
Lakini baadaye sasa hivi tunasherehekea na
Tuna mwenzi.
tunamwenzi Bibi Titi. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba wataelewa baadaye watakapokuwa kwanza wanaume wenyewe nao wamebadilisha hizo fikra, badala ya kudai sasa kupikiwa na kufuliwa na wake zao, waweze kubadilisha fikra na kuamua aidha wao wenyewe wakishirikiana na wake zao katika yale majukumu ya nyumbani ambayo hayo hayana kipato,
Tumempa na barabara. Lakini actually kwa miaka itakavyoenda huko.
Mm.
then wakubaliane kabisa na wake zao kwamba wao wote kwa pamoja watashiriki kwenye shughuli za kuongeza uchumi. Alafu kule majumbani wakiamua kuleta wasaidizi, pia wasiwatumie wale wasaidizi kama fimbo ya kuwaumiza wanawake, kwa sababu kinachotokea mwanaume anaposema nguo zangu lazima zifue na mke wangu, dada wa kazi hawezi kunifulia, hiyo inawapa stress baadhi ya wanawake ambao ni wengi, pamoja na kwenda kwenye majukumu mengine ambayo ni makubwa ya kitaifa na kutafuta uchumi, analazimika kurudi mbio nyumbani ili sasa aanze kuinama kwenye beseni na kufua na kumpikia bwana ili aonekane ni mwanamke wa mila na tamaduni.
Yuko hoi.
Na hiyo inapelekea kuwapa stress kubwa sana, na hawana ujasiri wa kuongea feelings zao, hisia zao.
Huyo kesho wanaumiza, wanaumia.
Wanabaki huku kwenye mitandao wanasema, mimi sioni kama kumpikia mume wangu ni shida au ni nini.
Lakini ndani wanasononeka.
Lakini ndani wanasononeka kwa sababu
Na wanakushukuru kwa kuongea. Wanakushukuru. Labda niongee kwa niaba yao, wanakushukuru kwa kuongea, ila wao hawawezi kuongea.
kwa kuvunja ukimya.
Hao wanawake, hao wanawake.
Hawawezi. Na wao ni asilimia kubwa.
Si wewe hapo umesema umetoka Global saa 4 hapa za usiku, unarudi unakuta mumeo kaeka miguu juu, anabadilisha remote, anabadilisha nini, anakusubiri wewe saa 4 jiko
Umeona, wanakushukuru ila wao hawawezi kuongea. Anakusubiri wewe. Anasubiri jiko lake lirudi.
Eh, sasa
lirudi ndio uwashe jiko upike. Hebu niambie, huo si ni ukatili huo?
yeye, si unajua sisi tunaishi katika zile mila na desturi.
Anarudi yeye ametoka kazini, badala ya wai nyumbani anapitia baa kwa washikaji, anakula bata anavyotaka, anakula hata na chakula huko.
Eh. Mm. Mm.
Lakini wewe ndio una stress kwamba mimi nimechelewa.
Mm.
Maana kuna siku nyingine na
Hamna, lakini siku hizi tunaambizana, ukichelewa nakwambia
Zari,
wewe Zari,
mi nitapita sehemu nitakula, wewe fanya unachotaka.
Zari, Zari, Zari. Zari, ngoja nikwambie, unajua sisi ni mabingwa wa kuigaiga vitu, lakini bado tunatembea na maadili na mila zetu. Ngoja tuongee vitu uhalisia.
uhalisia,
Tuna ma V8, tuna ma Prado, tuna Benz, kuna vijana mjini na magari mazuri, serikali na magari ya kisasa, tuna mabodyguard, tuna makomando na silaha za kisasa, tuna helicopter. Hizo zote tumezitoa wapi? Tumezitoa kwa wazungu huko, wametengeneza walioendelea. Lakini kwa nini kuna vingine hatuwaigi vya msingi? Leo hii Tanzania of course tuna ma betting company, tuna casino. Hivi vitu vinaua vijana, vinaua vijana wa kike wa kiume, vinaharibu ubongo, vinaharibu utendaji wa kazi, nguvu kazi.
nguvu kazi.
Wenzetu waliopita huko wanajua msiba wake na wanafahamu athari zake. Hivyo vyote tumevikopi. Lakini kwenye lifestyle ya maendeleo ya nchi, kwa nini tunashindwa kukopi kwamba mwanamke afanye kazi, mwanaume afanye kazi, tuelewane, tunaleta dada, tuleti dada, basi tunashirikiana. Wenzetu wanapeana ratiba zali, watu waliosafiri wanafahamu hivyo vitu. Bwana wewe leo zamu yako Jumanne itakuwa wewe utarudi saa fulani, wewe utakuwa zamu yako kupika. Jumatano zamu ya huyu, kwa sababu mko wenyewe, unless mnaweza kufanya nini? Kupata dada.
Na hii inawakosesha vijana fursa.
Umeona?
Kwa mfano sisi tuna mradi wetu wa wadada.
Umeona?
Asilimia 99.9 wanaoomba familia zinazoomba wasaidizi wa kazi nyumbani wanaomba wadada.
Yeah.
Lakini tuna wakaka wengi wanasema jamani, kwani hizo kazi wakaka hamwezi kutupa? Kwa sababu hao wakaka tayari na wao wanajua kufanya yale majukumu. Lakini kwenye fikra zetu Sisi tulishajua kwamba hizi ni kazi za nani? Za wanawake, za wasichana.
Wasichana peke yake.
Kwa hiyo hata wavulana ambao hawana ajira, wamemaliza shule, tunajua tuna changamoto kubwa ya ajira nchini, hawawezi kupata hizi fursa za kwenda kuhudumia majumbani ili na wao watengeneze mitaji yao wakafanye biashara. Why? Kwa sababu tuna huo mfumo dume, fikra za kimfumo dume kwamba nyumbani anayetakiwa kuja kufanya hizi kazi ni dada. Lakini tukiwa tumefungua fikra zetu kama tunavyopanda mbegu, wavulana kwa wasichana wakawa wanafanya haya majukumu, itafikia stage huko mbele, kwa sababu maisha yanaenda yakizunguka. Hakuna hata wakati mmoja kila familia itasema kwamba hatuhitaji wasaidizi. Watakuwepo. Hata Ulaya bado kuna watu ambao wanafanya hizi kazi za care wakati wanasoma, wakati wanajiandaa kwenda kwenye ndoto zao kubwa. Maana yake ni kwamba hizi kazi za chini ziweze kufanywa na jinsia zote, wanawake na wanaume. Yaani mtu afikie hatua aseme tu mimi jamani naomba mkaka wa kunisaidia kazi za nyumbani, ata ajue kupika, ajue kufua, ajue kufanya garden labda bustani. Yani iwe sasa kuomba isiwe kama sasa hivi ni jenda ndio ya wanawake ndio iko juu sana. Ukikutana na mtu anakuomba mkaka labda ni garden, nao ni mmoja mmoja sana. Sasa hawa wavulana wanaenda wapi? Lini wanaanza kutengeneza uchumi wao? Hawa wadogo ambao bado hawajaanza kufikia ndoto zao.
Labda niwakumbushe Zari, niwakumbushe vizuri.
Ngoja nisome comment hapa imenifurahisha.
Kwa sisi sijui nafikiri age yetu na nyuma huko. Maanake sasa hivi trend za wasichana ni bodaboda, si ndio? Bodaboda wasichana bodaboda sijui na wavulana wenye magari. Zamani miaka ya nyuma huko ilikuwa ni chips zege nini? Ndio, si ndio? Hasa walizokuwa wanapika hiyo ni nani?
Wanaume.
Ndio. Kwa hiyo yeye anakupikia vizuri, anakupata. Lakini akifika nyumbani yeye hajui.
Wewe ndio unakuwa jiko.
Wewe umeona. So kuna kitu hapa hakiko sawa.